Okay, mtazamaji wa KM Media 5, nafikiri ni muda sahihi kabisa wa kuongelea biashara, hasa unapokuwa na mtaalamu wa biashara. Atakuelezea mambo mawili matatu ambayo pengine ukawa huyajui ama kama unayajua lakini sio katika upana huo. Nipo na mtaalam anayeenda kwa jina la Brother Rodrick Nabe, Mr. Rodrick Nabe. Habari kaka?
Salama kabisa.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Karibu kwenye panel ambayo iko tough, lakini tupo viwanja vya FK Electronics.
Yeah, kwanza tunashukuru sana FK Electronics kwa kuhost interview hii, lakini wao kwa sababu ni wataalamu wa electronics zote, basi ni sehemu sahihi.
Okay. Nataka nianze swala la kwanza. Kuna faida gani kwenye biashara kuwa na timu? Tunapataje faida hasa tunapokuwa na timu kwenye upande wa biashara?
Yeah, kuna mtaalamu mmoja amewahi kusema kwamba ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wengine. That is the value of a team. Ya, hiyo ndo power ya kuwa na team, kwamba ukiwa unafanya kitu na watu wengine, hata ugumu ukija hauchoki. Kuna watu ambao wanaweza wakakusupport kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo team, cha kwanza inakupa nguvu pale ambapo huna nguvu, pale ambapo umekosa mawazo ya kuendeleza biashara yako, timu yako inaweza ikakusaidia. Lakini tukija kwenye somo la kutengeneza mnyororo wa thamani kwenye biashara yoyote, ni ngumu sana kutengeneza mnyororo wa thamani kama uko peke yako.
Ngumu.
Ni ngumu sana. Tunazungumza value chain au kufanya distribution ya bidhaa au huduma kwenye soko kubwa ni ngumu sana kama uko peke yako, kwa sababu huwezi kukimbia sehemu fulani wewe peke yako uende sehemu fulani, ni ngumu sana. Kwa hiyo you need a team, unahitaji timu ambayo inaweza kukusaidia kufanya hayo mambo yote.
Lakini kwenye upande wa timu, timu inaweza kuwa na benefits lakini inaweza kuwa na challenges. Kwa mfano tumeona wawekezaji wengi kwamba wana timu lakini wanapata changamoto. Kwa mfano kama biashara ikiwa akiwa mbali na biashara, hata kama akiwa karibu, lakini the way ikawaachia business run na team kila kitu, kuna madhara gani mmiliki kuwa mbali na biashara, hasa akiwa amejitoa na kuachia timu iendeshe biashara kwa kila kitu?
Yeah, kuna madhara makubwa sana na kosa ambalo wafanyabiashara wajasiriamali wengi wanafanya, anaanzisha biashara na timu bado haijabeba ile vision yake, alafu yeye anakaa mbali na biashara.
Timu lazima ibebe vision, lazima ielewe vision.
Yani lazima timu ielewe, angalau haiwezi kaelewa 100%, lakini angalau kwa asilimia kubwa waelewe unataka kwenda wapi na unataka kuachieve malengo gani, unataka yani biashara yako unataka ifike wapi kwa muda gani. Miaka 5 unataka biashara ifike wapi, miaka 10, miaka 20 unaenda wapi? Lazima timu yako ijue, la sivyo nguvu ambayo wataiweka itakuwa kama vile unataka kufika hapa wakati wewe unataka kufika kule. Yes. Kwa hiyo kosa ambalo mtu mwenye biashara anaweza akalifanya ni kuachia timu yake mapema kurani ile biashara na yeye akakaa mbali. Kwanza wao wanakuwa bado hawajashiba maono ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo na wao wanaingiza maono yao kwenye biashara ambayo ya kwako na wanaendesha kama wao wanavyoona, sio kama wewe ulivyotarajia. Ni rahisi sana biashara kuanguka au ni rahisi sana kubadilisha dira ya ile biashara. Kama ulikuwa umepanga kwamba biashara yangu inadili na wajasiriamali, kama timu yako bado haijabeba vision vizuri, unakuta inawapeleka labda kwenye kundi la watoto au kundi la wazee, tayari umeshapoteza direction.
Nimeshawahi kuona mfano kwamba mmiliki, kama tulivyozungumza, inatokea kwamba mmiliki anakabidhi timu ina run biashara kwa kila kitu. Ilishawahi kutokea kwamba yule ni general manager nafikiri kitu kama hicho, alikuwa na run staff vizuri na shughuli zote za ofisi, lakini kijitokea naye akafeel kwamba ana own ile business. Matokeo yake akairani kulingana na yeye na maono yake. Hiyo inapelekea wengine pia nao kuwa na ukakasi fulani wa kuhofia kwamba nikiachia moja kwa moja labda inawezekana ikawekwa vision nyingine ambayo tena sio ya kwangu mimi.
Kama kilichotokea kwamba kapewa madaraka, lakini madaraka ambayo mwisho wa siku anapeleka yeye anavyoona. Wewe unaionaje hiyo? Trust pia pale.
Trust kwa watu ambao unawakabidhi maono yako, kwa sababu kumbuka kwenye makampuni mengine CEO ameajiriwa, kwa hiyo ni mtu ambaye sio mwanzilishi wa ile kampuni. Kwa hiyo unapomleta kiongozi CEO au general manager kwenye biashara fulani na ukampa mamlaka makubwa sana, hiyo ndio inaweza ikatokea. Kwa hiyo kinachofanyika wakati mwingine lazima kuwe na mwongozo wa board of directors. Kwa hiyo wale wanakuwa washauri, wanamuelekeza kwamba huku umezidi, hebu turudi kwenye reli. Kwa hiyo kampuni kama haina board of directors, haina washauri, haina walezi, hiyo ndio inaweza ikatokea. Lakini kama hiyo board of directors ipo, wale ndio wanashauri, wanamuelekeza kwamba hapa tumetoka kwenye maono ya biashara hii au tumetoka kwenye dira ya biashara hii, wanamrudisha pale.
Mambo gani ambayo unapoanzisha biashara ili uweze kufika kwenye ile peak ambayo unaitarajia ni muhimu sana kuyazingatia kama alert kwenye biashara?
Cha kwanza kwenye upande wa timu, shirika la CIA kuna formula ambayo wanaitumia wakiwa wanajenga timu. Wanasema timu yako lazima iwe na watu wanne, na wametumia sifa za wanyama wanne. Sifa ya kwanza wametumia simba, lion. Wanasema lazima kwenye timu yako uwe na lion. Lion ni decision maker, ni mfanya maamuzi. Kwa hiyo kwenye timu yako hakikisha yeye akifanya maamuzi yanaenda yanatekelezeka.
Tough decision.
Tough decision. Pale ambapo hamuelewi, yeye akifanya maamuzi yanaenda. Lakini mnyama wa pili wanasema ni fox. Fox kwa Kiswahili mbwa mwitu. Sasa mbwa mwitu ni watu ambao wao wanatumia fikra sana, ni strategist. Yaani yeye unamwambia kwamba tunataka tupeleke KM Media duniani. Kwa hiyo yeye anakaa, anatafakari, anatengeneza mbinu tofauti tofauti, Anatengeneza picha kubwa na anawatengenezea mpaka ramani.
Picture kwa upande wa dunia.
Huyo ni fox. Kwa hiyo timu yako isikose mtu ambaye anatumia akili, anatengeneza strategy na mbinu tofauti tofauti. Lakini mtu wa tatu kwenye timu asikosekane ni mtu ambaye anaitwa bear. Bear ni wale watu ambao wao wanalinda mahusiano. Timu ikiwa imevurugika, wale bears ndo wanakuja, wanaweka watu pamoja, kusuluhisha.
Wana ethics, wana busara, wana
Ehe, yani kama mtu ana sifa za bear, kama watu wamegombana wawili, akija tu huyu anataka amsikilize na huyu anataka huyu unajua huyu ni bear. Kwa hiyo wote wanakuwa wanataka awasikilize ili aweze kuyaweka mambo sawa. Lakini mtu wa nne kwenye timu ambaye asikosekane wanaita cheetah. Cheetah tunamjua kwamba yeye ni wa mbio. Kwa hiyo lion ameshafanya maamuzi, fox ameshatengeneza strategy fulani, mkabidhi cheetah. Cheetah yeye anaenda kutekeleza. Yaani yeye hataki mambo ya kukaa, yeye ni kufanya nenda, anaenda kazini. Kwa hiyo hao watu wanne kwenye timu lazima izingatiwe. Lakini kitu kingine ambacho kwenye biashara kizingatiwe pia ni unataka biashara iende wapi? Mara nyingi tukiwa tunaanzisha biashara, unakuta mtu mwingine ameanzisha biashara labda kwa sababu ya kulisha familia au kusomesha watoto, au ameanzisha biashara kwa sababu ni msimu fulani. Kwa hiyo maono ni makubwa kiasi gani ya biashara yako? How long do you want to do this business? Unaifanya kwa miaka yote, ina maana milele, au unafanya tu kwa sababu ya kipindi cha COVID? Kwa hiyo jinsi utakavyofanya biashara ya kipindi ya msimu ni tofauti na biashara ambayo umeichagua maisha yako yote. Kwa hiyo ni kitu pia cha kuzingatia kwenye biashara. Lakini kingine, bidhaa na huduma.
Bidhaa na huduma. Hiyo ikoje hiyo?
Unatoa bidhaa nzuri kiasi gani, unatoa huduma nzuri kiasi gani, kwa sababu watu wanaweza wakakupenda, unaweza ukajibrandi vizuri, lakini wakifika kwenye bidhaa kama haitatui changamoto zao, it's useless. Yani hawatorudi tena. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Au solve problems.
You don't solve people's problems. So product, service, key.
Kuna jambo ambalo nimepata kuliona linaita changamoto sana sana, tumeliona unakuta Wawekezaji wanapata changamoto, labda let's say nchi ya Tanzania, labda Tanzania mtu anafikiria labda zile sheria za kuwekeza biashara kwa Tanzania kazishindwa, lakini tumeona baadhi ya watu wanatumia mbinu hiyo, kama unakuta mtu anamtafuta mtu sawa, anaona anamwamini, then anampa authority ya miliki na hati miliki za kuendesha biashara yake yeye, yeye anakuwa haonekani, umeona, lakini yule mtu ndo mwenye mamlaka na yeye ndo anaonekana ni mmiliki kisheria. Hiyo imekaaje kibiashara?
Yeah, of course wafanyabiashara kadhaa wamefanya hicho kitu na kinatokana na trust kwanza. Kwanza kumwamini yule ambaye unaenda kumkabidhi brand yako, yeye ndo anaonekana, alafu wewe hauonekani, yeye ndo anafanya maamuzi yote. Lazima ujenge trust. Lakini cha pili pia uangalie character yake. Character yake ni character ambayo jamii ikimwangalia, kwa sababu kama umemkabidhi biashara yako, maana yake watalinganisha biashara yako na tabia zake au na character yake. Kwa hiyo kama yeye ni mtu ambaye haendani na biashara yako, wataanza kuona huyu anaendesha hii biashara sio mtu mwenye integrity au sio mtu mwenye nidhamu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatoweza kununua biashara yako au hawatoweza kukaribia biashara yako kwa sababu ya character ya yule mtu. Kwa hiyo kama unataka kumkabidhi mtu biashara yako alafu wewe ukakaa nyuma, usimwachie 100%. Lazima na wewe ubaki na upande wa kushauri na upande wa kubadilisha maamuzi ambayo anaweza akayafanya, kwa sababu pale ambapo unamwachia 100%, maana yake umeshamkabidhi biashara yako yote. Kwa hiyo atafanya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe huwezi kupindua yale maamuzi. Historia ya kampuni ya Apple, wamewahi kumtoa Steve Jobs kwenye uongozi kwa sababu walikuwa wana mamlaka kubwa kuliko yeye na wakafanya vitu ambavyo wanavitaka wao. Kwa hiyo wakamtoa kwenye uongozi, lakini baadaye waliona kwamba mambo hayaendi vizuri, ilibidi wamrudishe kwa sababu yeye ndo alikuwa mbeba maono wa ile kampuni. Sasa hiyo inaweza ikatokea mara chache. Kwa hapa Afrika wanakutoa kabisa na hautaonekana tena kabisa.
Unapoteza.
Ndio unapoteza kabisa mazima. Kwa hiyo lazima uwe very careful unapompa mtu madaraka ya namna ile.
Dunia sasa hivi inaenda kwenye uchumi ambao unabadilika badilika. Kuna muda unapanda, kuna muda unashuka, eh. Vitu gani ambavyo mfanyabiashara anatakiwa vizingatie hasa katika uchumi ambao haujakaa stable wa kubadilika badilika? Kuna muda unaweza kuwa mzuri na kuna muda unaweza, hasa kwenye biashara za kimataifa. Nini cha kujifunza au nini cha kufanya ili mradi uwe na alerts ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye biashara yako kwa upande wa kimataifa?
Cha kwanza, usiweke mayai yote kwenye kikapu kimoja. Kwa hiyo kama unafanya biashara moja, yani usifanye hiyo hiyo moja tu, kwa sababu anything can happen. Kuna watu walikuwa wanafanya biashara kipindi cha COVID, biashara zao zote zilivurugika, walikuwa hawana alternative yoyote. Lazima uwe na plan B, plan C, plan D kwamba biashara hii ikiharibika, je, na kitu kingine? Ingawa kuna wengine wanasema kwamba focus kwenye kitu kimoja, lakini unaweza ukafocus kwenye kitu kimoja, lakini hakikisha kwamba kisiwe umefocus kwenye biashara moja alafu eneo moja. Kwa hiyo naweza nikafocus kwenye electronics, lakini nisiwe Dar es Salaam peke yake, niwe Nairobi, niwe Uganda, niwe sijui Zimbabwe, ni kwamba Tanzania ikiharibika bado branches zangu nyingine zinafanya kazi. Lakini kitu cha pili, hakikisha kwamba wakati unaanzisha ile biashara, processes zote za kuanzisha mpaka biashara inasimama, kwenye zile process na wewe ulikuwepo. Kwanza itakujengea confidence kwamba hata biashara ikifilisika au ikafa, wewe unakuwa una formula zote za kuijenga upya kuanzia from scratch. Lakini kitu cha tatu, the right people.
Right people.
Hakikisha kwamba una watu sahihi ambapo anytime ukitetereka wanaweza kukunyanyua tena.
Tumejifunza kuwa na timu nzuri, lakini namna gani ya kuwa na timu hiyo, timu nzuri yenyewe kwa kufanya biashara yako iweze kwenda vile ambavyo unavyotarajia. Lakini tumeona kwamba wawekezaji wengi au wamiliki wa biashara wengi kwamba mtu anaenda na ile biashara amehangaika nayo toka from the scratch mpaka imeenda kwenye Peak ambayo ya juu kabisa, imemake multi billions na billions hela ambazo biashara na kabisa sasa hii ipo kwenye peak ambayo nzuri, lakini inaenda mmiliki anakufa, anafariki. Mmiliki anafariki, mtoto hajaandaliwa kumiliki biashara. Lakini ile timu inawezekana ukawa na timu ambayo yenye long term commitments, kusema kwamba kuirun ile biashara, lakini mwisho wa siku lazima iende kwa mmiliki.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, mambo yafanyike kisheria. Succession plan ifanyike kisheria, lakini ukiachana na maandishi, yule ambaye unamwandaa anza kumexpose kwenye ile biashara Mapema.
mapema.
Kama ni mtoto, siku moja moja au anakuja pale dukani au kwenye biashara, anajua namna unavyorun biashara, wafanyakazi wamtambue kwamba huyu labda ndo mtu ambaye anaandaliwa kwa ajili ya kuchukua nafasi hii, lakini ifike wakati kwamba na yeye uanze kumfundisha ujuzi ambao unahitajika kurun ile biashara mapema, la sivyo utampa cheo, utampa ile nafasi, hana ujuzi wa kuongoza ile biashara.
Lakini pia na pia ni ngumu sana, unakuta sometimes unaweza ukajaribu kumtengeneza, lakini ability ile asifike ambayo wewe unayotarajia, lakini kutaka kutana na vigongo mule mule kwenye kampuni ile, timu ile ile ikamchallenge. Wewe unafikiri namna gani, au kama hivyo anapokuja kwenye ofisi kuzoea na kupata kumfundisha elimu binafsi, mkiwa wewe binafsi, bwana, business hii changamoto zake ni hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku akatengamaa naye akawa mzuri?
Yeah, of course hawezi akawa na, naweza nikaita DNA kama ya kwako kwenye biashara yako. Hawezi akafika vile viwango vya maono yako, lakini angalau ukianza kumuonyesha mapema inamsaidia. Lakini pia kwenye biashara yako pia kuna watu ambao unajua wamekaa kwa muda mrefu kwenye biashara yako au kwenye kampuni, wale ndio unaweza sasa ukawaomba waanze kumsaidia, kumuonyesha namna ambavyo biashara ilikuwa inaendeshwa. Kwa hiyo wale awe karibu nao, kwamba hata wewe ukiondoka wao wanaweza wakamuonyesha, kwa sababu kuna wafanyakazi ambao wanakaa kwenye kampuni muda mrefu sana, wanajua kila kitu kuliko hata watoto wa mwanzilishi au kuliko familia ya mwanzilishi. Kwa hiyo wale ndo wanaweza wakawa msaada mkubwa kwa kuanza kumtrain na kumuonyesha store ndo hii hapa, wateja wetu wazuri ndo hawa, tulikuwa tunawasaidia wateja wetu namna hii, soko kubwa letu ndo hili hapa. Kwa hiyo hivi vitu wanaweza wakamuonyesha hawa ambao wamekaa muda mrefu kwenye kampuni.
Mimi nikushukuru sana Brother Rodrick for your time. Nafikiri tumejifunza kitu kuhusiana na masuala ya biashara. Nafikiri tutakuwa naye katika session nyingine zinazokuja, lakini nikukumbushe kingine kwamba ili kuendelea kupata kujua vitu kama hivi vya biashara, unaweza ukaingia katika platform zetu zote, tukianzia na Instagram unaweza kuandika KM Media_media5, lakini unaweza ukaingia YouTube ukaandika KM Media 5. Sisi tunakuhabarisha kwenye kila namna, kwenye upande wa sports, entertainment na masuala ya kibiashara. Tupo na Brother Rodrick hapa, ana event yake moja kubwa tarehe 10 Agosti. Ukikosa wewe mfanya biashara, basi ujue umekosa kitu kimoja kikubwa mno, kwa sababu tuna kila kitu. Kwanza venue yenyewe ipo classic, inavuta watu ambao wenye kutaka maendeleo ambayo yanatakiwa kufanyika katika ulimwengu wa kisasa, au unasemaje brother?
Ya tarehe 10 August, Tanzania Business Forum 2024. Wafanyabiashara wote tunakutana pale, wajasiriamali na hata wale ambao wanataka kujifunza biashara wote tunakutana pale. Na uzuri pia tutakuwa na KM Media 5 siku hiyo, atakuwa anafanya coverage. Kwa hiyo tutajifunza, tutafanya networking, fursa zitakuwepo na watu sahihi. Tarehe 10 mwezi wa 8, JNICC, ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere, pale pale Posta Mpya, Dar es Salaam. Na hata wale wa mikoani wote tunawakaribisha. Unatoka Morogoro, unatoka Dodoma, wote, kwa sababu ni event au ni kongamano la kimataifa, sio kwamba la kitaifa tu. Kwa hiyo ina maana hata watu wa nje wote watakuwepo, mikoa tofauti tofauti, wote tunakaribisha tarehe 10 mwezi wa 8.
Lakini ni kama unavyosema kwamba ni event ambayo ya kimataifa, ukumbi wa kimataifa. Yes. JNICC nafikiri mnaelewa ni ukumbi ambao wa kimataifa. Lakini vile vile ukafanya biashara utakuwa na sehemu zile za kuonyesha bidhaa zao.
Yes, kutakuwa na exhibition tables kwa ajili ya wale ambao wanataka kuonyesha bidhaa zao. Kutakuwa na booth Kwa wale ambao wanataka kuonyesha bidhaa zao na pia huduma zao wanazozifanya. Kwa hiyo kama mfanyabiashara au mjasiriamali pale anaweza akafanya hata mauzo, anaweza akapata wateja wapya siku ile. So akikosa basi atakuwa amekosa kitu kikubwa sana.
Watu wote waliokuwa watakaofika ni fursa. Unaitumiaje fursa tarehe 10 Agosti JNICC ndani ya Tanzania Business Forum? KM Media 5, we give you 5.